Kwa
Mwingine unakuta mtu wake ni yule anakuja kwa wiki, mwingine wanandoa wapo kila siku, mwingine ni mpaka likizo. Kwa hiyo huwezi ukasema hawa watu waende kwa idadi hii, ni tofauti, lakini tunaangalia, je, umemridhisha mwenzako kiasi gani?
Okay. Hapa kabisa tupunguze sauti.
Ndio.
Sawa? Okay.
Naweza nikasema hata moja is enough, lakini moja yenyewe ya dakika 2 kweli? Unakuta mwingine anaenda kimoja cha dakika 2. Kweli unaweza ukamwambia uende kimoja?
Sasa kimoja sikilike, kuna yule mtu ambaye ukimwona unasema yani nikimwona kabisa ni cha kwanza na kipia kwa chini ni washukuru mababu.
Kushukuru. Mwingine alisema moja anaenda kupiga nida kwa kumpa uraia. Kushukuru kutoa uraia
Unajua kuna wale watu ambao ukimwona unasema yani nikimuona huyo, yani ile ya kwanza tu yani naweka chini kwanza, yani ni washukuru mizimu yani.
ya mizimu.
Sasa yule lazima kusema kweli lazima iwe haraka haraka. Una mtu ambaye ulikuwa unamfisia kila siku unamkubali moyoni mwako, halafu unapata si chap chap hapa jamani.
Sasa ndio umeona sasa kama hivi vipimo ni viwili tofauti. Tunaongelea nje na tunaongelea ndani.
Yeah.
Hawa wa ndani jamani, hizi juhudi ziendane na uhitaji. Ukiona mwenzako bado huyu anaonekana hajaridhika, muongeze.
Okay.
Hakuna kiwango maalum, lakini tunachosema hapa ni kuridhishana.
Ni kuridhishana.
Unaweza ukaenda moja ndefu au ukaenda tatu fupi fupi, lakini as long as mwenzako amefanyaje?
Amefika.
Ameridhika na kufika.